J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini Super Platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza.
Wananchi wa nchi hii.
Umeliona sambaloketo la jana la mtani?
Tena lile nalipenda sana tukutana naye na pira kama lile.
We.
Wale wazee dakika 30 wakichoka tu akina Mayele kazi yao kule wanaifanya.
Wazee vipi, umemwona Saido? Wewe umtamani Saido wewe kama mwana Yanga?
Sisi tulimwacha. Sisi tulimuona wa nini tukamwacha.
Lakini ukisema wa nini mwenzio atakipata lini?
Ndio hivyo sasa, wao wanaokota sisi tulivyoviacha. Sasa ujue Yanga na Simba nani mkubwa. Sasa sisi tumemwacha wala hatuna mnaye. Na sasa hivi hata Fei tunaweza tukamwacha wakaokota.
Nyinyi hao. Hamuoni hata wivu Saido anatupia mabano na nyinyi mlimuita mzee.
Sisi wivu wa nini? Mwanamke alitushinda. Tumeamua achana naye. Tuna mwanamke mwingine wazuri tu tumeleta. Sasa
Vipi mchezo wako leo dhidi ya Namungo ya kule Lindi? Na unajua Namungo ni timu nzuri.
wao hata wakiloga, waliloga kule Lindi tukavunga tumepotea njia, kumbe sisi tuna mambo yetu. Hapa kwa Mkapa hatoki mtu. Yaani tuna vikosi viwili, hata wao wachague kikosi cha kwanza. Hata wakisema Mayele akae benchi, kuna watoto tu tutawaweka pale watafanya kazi yani.
Wa timu B Yanga B kacheze na Namungo.
Sisi timu yoyote, mchezaji yoyote akiwekwa pale, yani ujue anaenda kufanya. Hatumtegemei mtu. Wewe umeshaona Yanga inamtegemea mtu? Wewe umeshaiona Yanga inamtegemea mtu? Sijui Chama akiumwa watu mpaka wanaugua wanalazwa mahospitali. Yanga hata akikosekana Aziz Ki, Aziz Ki anakaa benchi, huyo Morrison mwenyewe. Wewe hesabu mechi alizoanza ni ngapi? Wala watu hatuna habari naye. Aimbwi wala nini. Ndio kabisa tunaleta watu. Na dirisha kubwa tunaleta watu.
Kuna swali, tumeona ligi ya ligi yetu ligi kuu imeshika namba 5 katika ligi bora Afrika. Je, ni timu gani au watu wa Simba wanasema wao ndo wameifanya ligi iwe kimataifa, ligi iwe nzuri, na nyinyi watu wa Yanga mnasema nyinyi ndo mmefanya ligi iwe juu kimataifa.
Kwanza kwa hilo mimi naweza kapingana nalo. Ligi yetu haijafika kiwango kama kile.
Imefika bana, jana imetangazwa.
Angalia sasa, kaangalia nikutoe sababu. Timu yetu ya taifa imefika wapi? Chani tumetolewa. Afrika kule ndo tiatia maji. Haya unahesabu ligi yetu ya tano kwa.
Wanaangalia katika ligi bora hizi ligi zetu za ndani.
Asema ligi yetu ni sehemu ya kuja watu kuchukua pensheni zao. Ungeniambia vile. Yaani sisi tunasajili wachezaji waliochoka kule, sasa tunawalipa hela nyingi.
Kweli?
Yaani ungesema kama ligi ya Marekani, China, haiwezi kashindana na ligi labda ya Ufaransa wala nini.
Kwa Afrika imechukua namba 5.
Kwa Afrika mimi sijajua.
Ndo namba 5.
Sasa Afrika Kusini tunawaacha.
Sasa ni Simba au ni Yanga?
Afrika Kusini wenyewe tunawazidi kwa maana hiyo. Hao wataalamu waliotoa inabidi watoe na ufafanuzi zaidi.
Bernard Mangasala.
Mangasala. Tuambie, tunataka kujua umeona jana mchezo wa jana Simba na Singida pamoja na mchezo wa leo ambapo anaenda kucheza Yanga na Namungo. Unadhani mchezo gani kati ya jana leo utakuwa una
Sasa mchezo ukizungumzia mchezo wa jana wa Simba na Singida, mimi hauwezi kunitisha chochote. Hakuna chochote ambacho yani sisi tunaogopa wananchi, kwa sababu sisi tumejipanga yani kivingine na kisasa zaidi. Wewe angalia tu kwanza hata mpira jinsi tunavyocheza sisi hapo wanavyocheza wao.
Wao wanacheza pila Brazil, pila Brazil.
Wa Brazili wapi bwana? Eh? Kuna mpira wa Brazili pale wa mtu wa yani wa kukutoa roho. Mpira angalia leo. Ndio unapotaka kujua mpira eh.
Leo.
We angalia saa 12:30 kaa uwanjani angalia vitu.
Kaka mwana Simba, sogea hapa, unasikia?
Eh.
Sogea hapa, usiogope, sogea uje uongee. Umevaa jezi uzi wa kimataifa. Kwanza niambie, mpaka leo klabu yako bado haijazindua uzi wa kimataifa. Unajisikiaje?
Kwanza najisikia raha na siwezi kusema kwamba najisikia vibaya kwa sababu Simba wanatumia akili, sio bla bla, sio bla bla tu kuongea ongea tu vitu ambavyo havina maana, vitu ambavyo havina manufaa aina yoyote, isipokuwa Simba kama Simba. Kwanza mtu akisikia kwanza neno jina la Simba lazima aweke heshima mbele ya Simba. Kwanza Simba ni ya kimataifa, alafu Simba hawezi kubishana na watoto kiufupi. Sawa. Lakini ukisema kwamba Leo ndo kuna soka, sio soka bali leo ndo kuna utopolo.
Kweli?
Leo ndo kuna utopolo. Wewe soka jana umeiona? Uliangalia mpira jana?
Lakini mtani anasema ile ilikuwa pila butua butua.
Okay, pira butwa butwa ndo leo sasa.
Wananchi hawa hawa.
Wewe si upo? Leo nenda kakae kwenye TV angalia pira butwa butwa leo.
Sawa, mama sogea.
Bi Hadija Leonard.
Salamu aleikum.
Wa alaikum salam.
Unashabikia timu gani Bi Khadija?
Mimi mwana Simba ndakindaki.
Ndo nilikuwa nataka niambie mchezo wa jana uliuonaje?
Mchezo wa jana ulikuwa mzuri na ulivutia. Format ya jana wewe uliona mpira ulikuwa unatembea.
Kumbe
Wanayanga walijua kwamba sisi tutafungwa, lakini tulichokionyesha jana na wenyewe walikiona.
we,
Umesikia, sisi ndo wa kimataifa. Yanga hata akijikweza hawezi akalingana na Simba. Kwanza ndo wanaanza kimataifa, lakini sisi ndo kimataifa. Ukitaja Tanzania Simba, sasa ni watoto hawa.
kumbe wewe ushazoea kimataifa eh?
Tumezoea na hapa jana wa mpira ukuona.
Nimeangalia.
Ndiyo, ulionaje Singida na Simba? Ulionaje mpira wa jana Singida na Simba? Wapi walikuwa na format nzuri? Singida, Simba.
Sasa nikuulize wewe shabiki ya.
Simba mpira ulitembea na wana Simba wenyewe tuliridhika, mpira ulikuwa unatembea, sio kusema nini, pasi zile ukunaziona, si Chama si Sakho.
Umeliona lile bao la Sakho?
Bao Sakho nililiona. Sakho, bao la Sakho la kimataifa, ndio maana huwa anapewa kiatu. Umesikia, cha ufungaji bora dunia nzima. Yanga hakuna mchezaji ataweza akapata goli la Sakho la ufungaji bora. Ni Sakho tu tunamjua, hayupo. Umeelewa eh? Hayupo.
Kwa hiyo mambo ya magoli kama hayo kwa Simba kawaida.
Si kawaida. Si kawaida, ndo kazi yetu sisi wana Simba.
Sasa ubingwa vipi?
Ubingwa tutachukua bado, kwani ligi imeisha. Yanga wanaongoza ligi hawajachukua ubingwa, hata sisi tunaweza tukawapindua tukachukua.
Kumbe unaendaga uwanjani?
Ndio. Uwanjani naenda, kama sina naenda vibanda umiza. Mimi mwana kwa Mkapa ndo huruka yangu, siku sina naenda vibanda umiza kuangalia.
Ah, wana Simba.
Wana Simba oye, nguvu moja.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini Super Platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.